Uqsimu bihadha albalad, manake ninaapa na mji huu. Kwa hiyo ile la ingetakiwa maana siapi, lakini katika lugha ya Kiarabu tunasema ile la, nasema minazawaidi zaida. Zaida kivipi katika maana? Lakini katika Qur'ani hakuna kitu ambacho kimezidi. Uko mbele tukiendaenda, Allah akitujalia inshallah, utakuja kuona kwamba je, katika Qur'ani kuna kitu ambacho kimezidi? Kwa kifupi, la, hakuna kitu ambacho kimezidi. Kwa hiyo kusema la uqsimu bihadha albalad, ninaapa na mji huu. Mji wenyewe unakusudiwa ni mji wa Maka mtukufu, Maka al-Mukarrama. La uqsimu bihadha albalad, ninaapa na mji huu wa Maka. Wa anta hillun, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni halali kwako wewe bihadha albalad, Ni halali kwako wewe kwa kuishi katika mji huu na kufanya majambo katika mji huu siku hiyo. Wa anta hillun, na wewe utakuwa umehalalishwa bihadha albalad, katika mji huu kufanya majambo ndani ya mji mtukufu. Wa walidin wa ma walad, na naapa na mzazi na kile ambacho amekizaa. Wa walidin, na ninaapa na mzazi, wa ma walada, na kile ambacho mzazi amekizaa. Toba inajulikana kwamba mzazi anazaa mwanadamu. Wa walidin, na hapa na mzazi, wa ma walada, na kile ambacho amekizaa. Yani maana yake anakusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia, anaapa na mzazi. Mzazi ambaye anakusudiwa nani? Nabiullah Adam. Wa ma walada, na kile ambacho amekizaa ni nani? Watoto wake wote wa Nabiullah Adam, hususan wema miongoni mwao. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa? Yani kilichosababisha mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu asema aseme la uqsimu bihadha albalad wa anta hilum bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa kwamba mwanadamu anapoapa sema wallahi ninaapa sijafanya kitu kadhaa. Sasa kile ulichoapia wewe unataka uthibitisho na uhalali na watu wa kuamini ya kwamba wewe hujafanya kitu fulani. Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa sababu gani? Maana kwanza kabisa anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wewe unaosikiliza Qur'ani ujue ukubwa na utukufu wa kitu ambacho kimeapiwa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameapa? Asema laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso na mashaka. Laqad khalaqnal insana, hakika tumemuumba mwanadamu fi kabad, katika mateso. Yani mwanadamu utakavyokaa vitu hivi unatakiwa utambue kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba, lakini amekuumba fi kabad, katika mateso. Lazima utapata tabu katika maisha haya ambayo tunayo. Haiwezekani kwamba wewe manake 100% wewe ni raha tu. Hapana. Yaani utakapomuona mtu vyote vile atakavyokuwa, ukimwona mtu ni tajiri lakini akili yake haifanyi kazi vizuri, au ana kiungo chochote kile hakifanyi kazi vizuri, hata chumvi inawezekana asitumie, sukari asitumie. Elmuhimu kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, nake kuna upande fulani ambao wewe unaona ni raha kwake yeye aliyepewa, lakini kuna upande fulani amenyimwa ambacho wewe unacho yeye hana. Ndio maana akasema laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso. Anasema yani manake mateso anakusudia kwamba apambane na mambo matatizo. Yani unapoenda kulima kutoka asubuhi mpaka jioni unalima tu, si mateso hayo? Ndio maana ya kabade, yani upambane na shida, upambane na dhiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kabisa, ili angalau wewe ujue, laqad khalaqnal insana fi kabade, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso na dharuba. Ili unapoenda shambani ukatoka jasho, usije ukaamini kwamba ya Rabbi, mimi kwa nini ninatoka jasho wenzangu hawatoki jasho, kwa nini napata tabu sana? Hapana, ukishajua kwamba laqad khalaqnal insana fi kabade, wewe utazidisha juhudi unapokwenda katika kilimo au unapokwenda kufanya kazi yoyote, utazidisha juhudi kwa sababu unajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba tayari kashakufahamisha ya kwamba wewe umeumbwa kwenda kupambana na matatizo.
Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi mwanadamu anadhani kwamba hatomuweza mtu yoyote? Ayahsabu, hivi anadhani an lan yaqdira alayhi ahad, kwamba huyu mwanadamu anadhani kwamba hakuna atakayemweza. Ni dhana za mwanadamu, yani mwanadamu anapojiona anatoka asubuhi anarudi, anatoka anarudi, anatoka, anadhani penginepo hatowezekana tena. Akiwa mfano rais anadhani hatowezekana tena, akiwa mwanajeshi au akiwa hivi vitu vya mwanadamu atakavyokuwa, anadhani hakuna kitu tena ambacho kitakuwa juu yake kuliko yeye. Ndio fikra ya mwanadamu ambavyo ameumbwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani kwamba hakuna atakayemweza. Yakulu, mwanadamu anasema ahlaktu malan lubada, na make nimeangamiza mali nyingi kabisa. Kwa nini mwanadamu huyo ameangamiza mali nyingi? Ahlaktu, nimeangamiza, malan lubada, mali nyingi kweli kweli. Kwa nini ameangamiza mali nyingi? Katika kujifaharisha na kujikweza kweza. Yaani kuna wanadamu yeye amekaa anaweza kujifaharisha kitu cha shilingi 200 akakinunua shilingi 10,000 kwa sababu anataka ajifaharishe tuonekane kwamba ana pesa. Sasa yote hayo ni katika taadhuman wa mubahatan, kujikweza na kujifaharisha, hali ya kuwa kwa Muislamu hatakikani kujifaharisha wala kujikweza kweza. Muislamu anatakiwa mnyenyekevu bwana. Kwa hiyo laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani kwamba hakuna yote atakayemuona. Ayahsabu, hivi anadhani an lam yarahu ahad, kwamba hakuna yote anayemuona. Ayahsabu, anadhani an lam yarahu, kwamba hakuna aliyemuona ahadun, yoyote. Katika kujifaharisha kwako, katika kujikuza kuza kwako, katika kufanya majambo ambayo ya hovyo, je, unadhani hakuna anayekuona? Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Alam naj'al lahu ainain, hivi je mwanadamu huyu hatujamjalia macho mawili? Macho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba uso, alafu akatoa sehemu ya uso, akatoa matobo mawili ambayo ndio macho yako wewe, alafu tena akayabandikiza macho, akabandikiza uso na weupe ili upate kuona vizuri. Alam naj'al lahu ainain, je hatujamjalia mwanadamu huyu macho mawili? Walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili. Na kila mwanadamu sasa kuwa na midomo miwili ambayo inapamba uso wako, toba watu wangekuwa wanakimbiana manake. Ingekuwa wewe huwezi kununa, huwezi kukasirika, lakini kwa tabu tabu tu yani katika maisha. Kwa hiyo kwa tatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuweka wewe na meno, alafu baada hapo akakuweka mdomo angalau unaziba ziba meno yako yasionekane onekane ovyo. Ndio ile walisanan, na ulimi wa shafataini, na midomo miwili. Sasa ulimi nao maana usingekuwa na ulimi wewe mwanadamu ingekuwa kimeo, ingekuwa tatizo. Ingekuwa kimeo, yani maana yake kuwa mwanadamu asingekuwa kimeo. Kuzungumza khalis wanadamu asingekuwa na kuzungumza, maana yake ulimi ndio ala, ndio chombo kinachokusababisha wewe unao uwezo wa kutoa maneno mazuri na kutoa saa nyingine maneno mabaya kwa wale watu wabaya. Na mtu anayetoa maneno mabaya ni mtu mbaya. Lakini mtu mzuri siku zote katika kinywa chake kinatoka maneno mazuri. Wahadainahu najidain, na tukamuongoza mwanadamu katika njia mbili. Wahadainahu najidain, tukamuongoza mwanadamu, yani tukambainishia mwanadamu najidaini, njia mbili. Njia yenyewe ni njia ya kheri na njia ya shari. Mwanadamu tayari kashawekewa wazi kwamba hii ni njia ya kheri, ukitaka pita, na hii njia ya shari iache. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Anasema falaqtahamal aqaba, kwa nini mwanadamu asishike njia nzito? Falaqtahamal aqaba, kwa nini mwanadamu asiingie tu ghafla ghafla, asije kuvamia kuiendea njia nzito? Na njia nzito yenyewe inayokusudiwa nini? Yaani mwanadamu kaja kuvamia njia ya kheri. Sasa kwa nini usivamie njia ya kheri wewe ukaja kuvamia njia ya shari? Hapana, ungepambana nafsi yako, ukaja kupambana na nafsi yako mpaka ukaja kuingiza katika njia ya kheri. Lakini unalala, unaamka asubuhi umechoka, Adhana inaita njooni kwenye swala, njooni kwenye swala, lakini wewe ulikuwa ubavu wa kulia unageuka ubavu wa kushoto. Sasa pale pale soma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema falaqata hamal aqaba. Kwa nini singeshika njia nzito? Njia nzito ni ipi? Ile njia ambayo ni akheri. Wewe unaona ni njia nzito? Kwa nini singepambana nafsi yako wewe ukaja kushika njia nzito hiyo ambayo unaiona kwamba ni njia yenye tabu? Wama adraka mal aqaba. Na je, ni jambo gani limekufahamisha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo aqaba haswa ni nini? Miongoni mwa njia nzito, faku raqaba, ni kumwacha mtumwa huru. Na yake kama mtu una mtumwa, yani mtumwa wa zamani ilikuwa sasa mtu ambaye sasa amemiliki mfano gari hivi, gari mikubwa. Thamani ya mtumwa wa zamani mwanadamu, lakini ana thamani kwa yule ambaye anakaa naye. Sasa thamani yake sasa mtu akamwambia bwana amemiliki gari, semi tena si gari hivi, gari vidogo vidogo, msemi wa mgari, ili aende kuchukulia mfano bidhaa zake na kwenda kufanyia kazi angalau apate pesa. Sasa mwanadamu wa zamani waliomilikiwa ndo kama thamani yao kama magari haya. Sasa hiyo njia nzito miongoni mwayo, kwa sababu njia za kheri ziko nyingi, lakini miongoni mwazo vile vile ni kumwacha mtumwa huru. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba wale wanaosema kwamba Uislamu umekuja kuleta utumwa ni kauli za uongo na kauli za uzushi ambazo hazina mashiko, kwa sababu Qur'ani yenyewe inahimiza wale ambao wafuasi wa hiyo Qur'ani, kama kuna mtu kabla ya kuwa Muislamu au kabla Uislamu haujamfikia, kama alikuwa amemiliki watumwa na kashaingia katika Uislamu, ili kwa sababu tayari utumwa ni mali, ili asipoteze mali zake ghafla ghafla, anapewa mbinu za kuachana na mali hii ambayo Uislamu hautaki Uislamu mtu kuwa na mali sampulizi za utumwa. Kwa hiyo unampendezeshea mtu yale ambayo atayapata miongoni mwa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni yapi? Falaqatahamal aqaba wama adraka mal aqaba faku raqaba, ni kumwacha mtumwa huru. Kwa hiyo kumwacha mtumwa huru kumbe ni miongoni mwa njia nzito, ambazo njia nzito hizi ukifanya hivyo manake unapata thawabu nyingi. Kwa hiyo Uislamu unahimiza wafuasi wake kutokufanya na watumwa. Taka kila mmoja awe huru kama vile ambavyo amezaliwa na mamake. Faku raqaba ni kumwacha mtumwa huru. Wama adara au it'amun. Vile vile Qur'ani inahimiza it'amun, kulisha chakula, au it'amun fi yaumin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku yenye njaa, au it'amun fi yaumin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku ambayo ni yenye njaa kweli kweli. Yatiman dha maqraba, kumpa chakula yatima dha maqraba, mwenye ukaribu wa nasaba. Kuna yatima ambaye ana ukaribu wa nasaba, basi mpe chakula. Yatiman dha maqraba, yatima mwenye ukaribu. Au miskina dha mataraba, au miskini au maskini maana yake dha mataraba, ambaye ana umaskini umemshika kweli kweli, hajui hata akiamka asubuhi atakunywa chai kitu gani. Yani ito dha mataraba, mataraba yani mtu ana njaa mpaka na kwa manake ameshikamana na ardhi hii, ardhi mchanga ambao unauona, kwa njaa aliyokuwa nayo mtu anaweza kula mchanga? Hawezi kula mchanga. Kwa hiyo ameshikamana na ardhi kwa shida ya ufakiri ambayo anao. Anasema au miskina dha mataraba, au maskini ambaye ameshikamana na udongo au mchanga, alishikamana na ardhi, yani manake maskini kweli kweli. Thumma kana min alladhina amanu, kisha akawa mtu huyo miongoni mwa wale watu ambao wameamini. Watawasau bisabri, wakawa wanahusiana sasa kwenye mambo ya kusubiri. Watawasau bisabri, wakawa wanahusiana kusubiri, yani kusubiri katika twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa bwana tumtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bil marhama, na wakahusiana vile vile kuhurumiana kati yao. Watawasau bil marhama, wakahusiana kuhurumiana vile vile kati yao. Ulaika ashabul maimana, watu hao wenye kufanya hayo yaliyotajwa ndio watu wa peponi wa upande wa kulia. Ulaika, watu hao, ashabul maimana ni watu wa upande wa kulia, hapo ndio watu wa peponi.
Waladhina kafaru biayatina, na wale ambao wamezikanusha aya zetu, hum ashabul mash'ama, wao ndio watu wa moto upande wa kushoto, ambao ndio watu wa motoni sasa. Hum ashabul mash'ama, wao ndio watu wa upande wa kushoto. Alaihim narum musada, uko juu yao wao moto ambao umefungwa milango yake, yani milango ya moto. Alaihim narum musada, wana juu yao moto ambao umefungwa, hata kama mtu anataka kutoka manake huwezi kutoka tena. Huo moto ambao ni musada, tunasema roho inapozidi kupata maumivu inaacha kiwiliwili, alafu inakwenda zake. Roho inapozidi, mwili unapozidi kupata maumivu, roho itabidi iache kiwiliwili, fanya nini? Ichomoke, kwamba hapa si mahala salama pa kuishi. Tukatoa mfano kama vile taa unayoona inawaka, mwanga unauona sasa hivi kwa sababu umeme upo na taa ipo, lakini umeme unaweza kuwepo afu taa isiwake vipi? Yaani leo kama hii taa utaipiga sasa hivi jiwe hapo ikawa imepasuka, umeme upo lakini mwanga unakuwepo? Mwanga haupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeme mwanga wake hauwezi kutoka. Hii nuru unayoiona haiwezi kutoka isipokuwa itatoka katika sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo ni sahihi. Lakini kama sehemu si sahihi, mwanga hauwezi kutoka tena. Ni sawa sawa na roho. Mwili ukishakuwa ni sahihi, ni imara, mwili roho inabaki. Lakini kama mwili umeharibiwa haribiwa, roho inaona hapa si mahala salama, kwa sababu mwili sawa sawa na nyumba ambayo inahifadhi roho. Sasa kama inahifadhi roho, huu mwili ukiwa umeharibika kidogo tu, basi roho inatoka inakwenda zake, kwa sababu haitaki kukaa mahala ambapo kwamba sio salama. Sasa kama ni hivyo, mwanadamu anapopata maumivu sana, roho inafanya nini? Inatoka, anasema bana fanya kafa, kwa sababu maumivu yamezidi sana, roho inaona hapa sema salama, itabidi fanya nini? Ichomoke. Sasa je, siku ya kiyama itakuwaje mtu anapopata maumivu sana? Je, atatoka aache roho itatoka iache kiwiliwili na kwa kwaje? Roho haiwezi kutoka tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana alaihim narun musada, kuna juu yao moto ambao watakuwa wamefungiwa milango, hawawezi kutoka. Hawezi kutoka vipi? Je, mtu ninapomfungia milango atakuwa hawezi kutoka? Hapana. Roho haiwezi kutoka, inatoka tu. Kwa sababu mlango ambao unakusudiwa kwamba ili roho isiweze kutoka, kuna tunasema mita fulani hivi au sentimita fulani hivi au futi fulani, ambazo futi hizo ukizivuka tu roho hapo inatoka. Lakini tuchukulie lau ni duara hivi. Hili duara ambalo lipo, kama mwanadamu atapata maumivu sana, yani maumivu yakawa yako ndani ya ile duara. Unapo mfano, tuchukulie mfano unapowashwa moto hapa, wewe ambao uko karibu na moto ndio utaweza kusikia mvuke wa moto na joto la moto, lakini mtu ambaye yuko chumba kingine atasikia? Hawezi kusikia. Kwa hiyo kadiri ya ukaribu wako na ule moto ndivyo ambavyo utakuja kupata joto la nini? La ule moto, kwa kadiri moto unavyozidi kufanya nini? Unavyozidi kuwaka. Sasa kuna sentimita fulani ambazo lau kama mwanadamu utafungiwa hapo, manake wewe huwezi kuhisi hatari ambayo inaingia kwa wewe. Sawa sawa na mtu unapotembea barabarani, kama kuna hatari yoyote ambayo iko mita fulani na wewe huwezi kuihisi, lakini hatari yoyote ambayo itaingia katika wigo ambao wewe manake upo sentimita fulani tu, tayari kuja kuhisi kichwa kinakuwa kipana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari pale pana hatari ambayo ipo pamoja na wewe. Yaani mtu anatembea ghafla unaona nge au unaona nyoka iko karibu karibu na wewe. Ukiona kule huwezi kushtuka sana na nyoka ile. Lakini ukiona karibu karibu hapo ilipo hapo itakuwaje? Tayari kichwa kinakuwa kinafanya kinazima, kinavimba kwa sababu ile hatari imeshaingia katika nini? Anasema katika 18 zako wewe. Kwa hiyo huyu mwanadamu ambaye kama hatari imeingia katika 18 zake yeye, tayari mwanadamu atapata na mshtuko. Akipata na mshtuko pale, ghafla anaweza hata kupoteza nini? Hata kupoteza maisha kutokana na mshtuko ambao amefanya nini? Ameupata. Lakini kama hatari iko mbali inaanza kuja, hata kama itakuja kidogo, mshtuko huo utakuwa ni tofauti na mtu ambaye uko katika wigo wake. Sasa huyu mwanadamu siku ya kiyama, je, akipatwa na maumivu makali roho itatoka? Haiwezi kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule moto atakapofungiwa, yani uko ndani ya ile ile wigo wa sehemu nini, nafasi ya mwanadamu ambayo anaweza kutoka, ndipo ambapo panafungwa hapo ambapo hawezi Hawezi kutoka. Ndio maana akasema alaihim narum musada, ni juu yao kwamba kuna moto ambao watakuwa wamefungiwa milango, ili roho ikipata maumivu, kisha kufanya itakuwa ngozi yako inabadilishwa inawekwa ngozi nyingine. Kwa sababu gani? Ili uzidi kuonja nini? Uzidi kuonja maumivu. Lakini roho haiwezi kukimbia ikaacha kiwiliwili, kwa sababu imefungiwa katika sehemu ambayo ingekuwa inaweza kufurukuta ili ifanyane, ili itoke ikimbie. Hata sasa hivi unapofunga mikono, mfano kama umefunga funga kabisa kabisa, na hata huwezi hata kutikisika, huwezi kukimbia. Lakini kama lao utapewa nafasi, unaweza kutafuta kwamba hapa nikimbilie hapa au nikimbilie hapa, lakini hivi hivi kama ni sehemu ambayo imefinya, hata kushika hapa huwezi, maana utakuwa umeumia. Kwa hiyo alaihim narum musada, ni juu yao wao utakuwa wamefungwa moto ambao umefungwa madhubuti, milango yake huwezi kufanya, huwezi kukimbia. Umeeleka?